Naam, jamii zinazoishi kwenye mpaka kati ya Kenya na Somalia zimeazimia kushirikiana na kuwasaidia maafisa wa usalama kwenye juhudi za kuimarisha usalama katika eneo hilo. Akiongea wakati wa mkutano wa amani wa siku 2 unaodaiwa ama ulioandaliwa na kaunti ya Wajir, gavana wa kaunti hiyo Mohammed Abdi aliwahimiza wakazi wa eneo hilo kuishi kwa amani na kuimarisha maendeleo.
Mpaka wa Kenya na Somalia umekumbwa na visa vya uhalifu huku wakaazi na maafisa wa usalama wakiathirika pakubwa kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara ya wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab. Hali inayojiri ikisababisha wakazi wa jamii za Konton na Garile kuandaa mkutano wa amani na usalama wa siku 2 katika kaunti ya Wajir ili kutafuta suluhu la tatizo la ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Wakiongea wakati wa mkutano huo ambao uliandaliwa na serikali kupitia halmashauri ya kukabiliana na ukame, gavana wa kaunti ya Wajir Balozi Mohammed Abdi na kamishna wa kaunti hiyo Jacob Narengo waliwahimiza wakazi kushirikiana na maafisa wa usalama katika kushughulikia changamoto za utovu wa usalama mpakani.
Ningependa watu wetu pande mbili yote wahakikishe ya kwamba ile shida kati yetu hasa inaletwa na hao watu ya ambao wanaitwa AS, tunataka tushirikiane pamoja, tuhakikishe ya kwamba wao wanaenda mahali wametoka.
Borderline ama boda yetu na Somalia kuanzia Girile mpaka Burache ambaye iko na amani, watu wanaambiana ukweli na hakuna mtu anasumbua mwingine.
Viongozi waliokuwepo wakihimiza jamii kushirikiana kwa pamoja kufichua makundi ya ugaidi yanayoendesha shughuli zao katika eneo hilo.
They have a big problem, which we equally have, the issue of insecurity. Insecurity from a global terrorist, you know it, it's there, it is with us. It is not their making, it is not our making, but we need to develop a collective strategies to cap that menace.
Mbunge wa Eldas Aden Keynan kwa upande wake alipongeza juhudi za nchi hii za kuimarisha amani na usalama na kuwafungulia mipaka mamilioni ya wakimbizi katika kanda hii.
Since Somalia plunged into a civil war, Kenya has been host to millions of refugees. No country will ever do that, and Kenya has suffered as a result of that. And therefore, the best reward that you can give to the Republic of Kenya and the people who are affected because of the civil war in Somalia is to appreciate the kindness, the good neighborliness, and say, thank you, our brothers, thank you, our sisters, for the kind gesture, and collectively work for the security of the people of Kenya.
Mkutano huo pia ulihudhuriwa na maafisa wa usalama na viongozi wa kidini na ulipitisha maazimio 9. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng' Ouma.